Bwana,
E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe.
e Bwana, ishe Bwana,
E Bwana
e Bwana,
uniinue kwa imani, nisimame, nipande
kwa imani nisimame, nipande
milima yote.
milima yote,
E Bwana
e Bwana
unipandishe.
Neno la Mungu kwa ajili yetu asubuhi hii ya leo linatoka katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 5, Mwanzo mlango wa 5 mstari wa 24. Mwanzo mlango wa 5 mstari wa 24 peke yake. Tutakuwa na maandiko mengine tutakayosoma napoendelea kushare au kutafakari maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu yanasema, Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Henoko akaenda pamoja na Bwana, na yeye alitoeshwa au alitoweka, maana Bwana Mungu mwenyewe alimtwaa. Baba yetu na Mungu wetu, tunazungumza habari asubuhi ya leo tena kuhusu kutembea na wewe. Hakuna anayejua vizuri zaidi kuliko wewe mwenyewe Bwana, maana ulitembea na Baba Adamu na vizazi vyote vya wanadamu waliokuwa pamoja nawe. Na Bwana Mtakatifu, asubuhi hii unazungumza nasi kila mtu mmoja mmoja kwa ajili ya maisha yetu binafsi ya Kikristo, ya kiroho. Ni maombi yangu kama nilivyoomba tangu mwanzo, tusemeshe Bwana katika roho zetu, gusa na badilisha kabisa maisha yetu na mtazamo wetu na uelewa wetu juu ya Ukristo. Ninakushukuru, najikabidhi tena mikononi mwako na kundi lote la wapendwa wangu wanaonisikiliza hapa kanisani na kwenye mitandao, katika jina lake Bwana Yesu tumeomba, amen. Naomba tafadhali uketi. Fountains of Joy, karibuni tukae, na niombe tuimbe tena lile fungu tuliloimba la huu wimbo mbele. Ninaendelea. Wimbo ni wimbo wa maombi. Amen. Wapendwa, amina. Tuko pamoja. Je, nishuke mapema leo? Nataka kuja kuwaimbisha. Mimi moja ya huduma ambazo nimewahi kuzifanya kwa miaka mingi tu ni mwalimu wa kwaya. Siku moja mchungaji wangu alisema tu, na alikuwa hanijui sana, alikuwa hajui, na sikutegemea kwenye maisha yangu toka nilipoingia kanisa la TAG kwamba nitakuwa mwalimu wa kwaya. Sasa kwaya ikaenda ndivyo sivyo. Kwa Jumapili mchungaji akasimama akasema, nimevunja amani kwaya, Seng'enge utaunda kwaya nyingine. Kwa hiyo akaniteua mimi na mchungaji mmoja sasa, ni mwangalizi kule karibu na Kibaha Kiluvya, anaitwa Mhina, akasema Seng'enge utaunda kwaya na Mhina atakuwa katibu wako.
Ilikuwa ni neno la Bwana kupitia kwa baba yetu wa kiroho. Ile kwaya ilifanikiwa sana sana kuliko mategemeo yetu. Sasa kwa hiyo nimeshuka hapa niwaimbishe kama kwaya. Haleluya. Lakini wimbo huu mnaofahamu, mbele ninaendelea. Nazungumza asubuhi ya leo, nimewekewa mzigo katika moyo wangu mzito, na kwa kweli ningelikuwa hapa na ujumbe wa kiinjilisti kabisa, yani ule wa kutokucheka mwanzo mpaka mwisho, lakini Bwana amenipa kicheko, amenipa furaha. Jana tulikuwa na wajukuu zetu kule Msakuzi. Huwezi kununua ile. Ile huwezi kununua, neema ya Mungu tu. Kwa hiyo tulifurahi sana sana sana. Ni moja ya mambo yaliyofanya leo tukachukua muda kidogo ili tukija angalau nguvu zimerudi kidogo. Amina. Wimbo huu ni wimbo wa maombi. Anaposema mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, ninazidi kusogea. Bwana, uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. Sasa sijai kusoma kwa nini mwandishi aliandika, lakini naweza nikasema kwa maneno yangu na feeling yangu mwenyewe, kwa sababu safari au imani ya Kikristo, imani ya Kikristo sio imani kama imani nyingine. Sikilize, kwa sababu nimesoma imani nyingi hizi kubwa kubwa zote kwenye mwendo wangu wa kufika hapa. Imani ya Kikristo ni tofauti kabisa, kwa sababu imani ya Kikristo imejengwa katika mahusiano. Hakuna imani nyingine yoyote ambayo Mungu anaitwa Baba. Ni imani ya Kikristo tu. Tunaweza tukadeka kwa Baba, tunaweza tukazungumza naye. Sasa safari ya imani ya Kikristo sio imani katika maana ya dini, kwamba tuna taratibu fulani za kumuomba Mungu, tuna mambo fulani mazuri tu kama tunavyofanya kila siku. Tunakuja, tunaimba pambio, tunamsifu Mungu, tunamwabudu, tunafanya nini. Hivyo hiyo ni ibada katika maana ya utaratibu wa sisi wote kumfanyia Bwana ibada, na ni njema, na Mungu anapenda sana, na Mungu anahimiza hivyo Biblia. Lakini kimsingi imani ya Kikristo ni safari. Yaani kama umetembea mwaka mmoja, miaka mitatu, miaka mitano, imani ya Kikristo ni safari. Na tofauti na wengi wanavyofikiri, kwa sababu tunapokaa hivi tunajisikia joto, si ndio? Lakini imani ya Kikristo mtu huingia peke yake. Wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika. Kwa mtu huingia peke yake, usije ukajidanganya hata siku moja, ukaishi maisha yako mazuri sana ya utumishi ukafikiria tutakusifia. Hatutakusifia kwa sababu it's none of our business. Kama unaitwa mchungaji, ukifunga, funga wiki, funga mwezi, ni wewe na Mungu. Amina. Kama wewe ni Mkristo, ukifanya vizuri, unatoa vizuri, unafanya nini, huna haja ya mtu yote kukusifia, tutakutia moyo, kwa sababu ni safari ya wewe na Mungu. Na kama ukiishi maisha ya ovyo ovyo, ni yako mwenyewe, kwa sababu imani ni kati yako na Mungu. Sasa inawezekana ukadhani uko kwenye imani uko hapa, kumbe hujaelewa vizuri. Leo Roho Mtakatifu anatuletea fundisho rahisi la kuelewa imani ya Kikristo nini. Na anasema hivi kwa urahisi, imani ya Kikristo ni safari ya mtu anayoamua kuambatana na Mungu na kutembea naye hatua kwa hatua, siku kwa siku, mpaka tutakapoingia kule juu mbinguni, Yerusalemu mpya. Ina mabonde ni kweli, na milima ni kweli, ina mazuri matamu ni kweli, ina magumu ni kweli kabisa, lakini ni safari ambayo tunajua Kwamba yeye aliyetuita ni mwaminifu. Kile alichokianzisha ndani yetu atakikamilisha hata siku ya Kristo Yesu. Kwamba siku moja tutaiona mbingu, sio kwa sababu tuna nguvu, lakini kwa sababu aliye ndani yetu ana nguvu. Yeye ndiye anayetuwezesha. Amina. Kwa hiyo ninapoimba wimbo huu naona Mkristo aliyeelewa kwamba imani ya Kikristo ni safari, anasema mbele ninaendelea. Anajua kwamba ni commitment yake. Ukristo sio commitment ya Yesu au ya Mungu kwako. Ni commitment yako, ni kujitolea kwako wewe kwa Mungu wako. Ni kuelewa kwamba Mungu amefanya kazi yote, kwamba ninaelewa Bwana Yesu umenikomboa, ninaelewa kwamba umeniita na wewe siku kwa siku, hatua kwa hatua, mpaka tufike. Kwa hiyo unaposimama kama anavyosema mwimbaji kwamba katika mabonde nitashuka na wewe, katika milima Bwana Mtakatifu niko tayari kupanda na wewe. Nachokiomba kwako unipandishe, nitie nguvu. Lakini ndani mimi mwenyewe am resolved, mimi nimeamua. Mimi ije mvua lije jua, mimi nimekata shauri. Haleluya. Paulo alipokuwa Rumi alikwenda kule na ahadi ya kwamba aende akahubiri Rumi. Lakini Roho Mtakatifu ni mzuri sana, na hasa kama unamuelewa hawezi kuficha. Kwa alijua kwamba hatarudi Yerusalemu. Ni kweli kuna wakati alidhani atafunguliwa, lakini baadaye ilikuwa dhahiri kwake kwamba ataishia Rumi. Lakini hakuinama moyo wala hakuinama kichwa. Maandishi yake siku zake za mwisho yanatuinua. Anasema hivi, wakati wa kumiminwa kwangu umekaribia au umefika. Nimepiga vita vyema. Amina. Imani nime, mwendo nime, mwendo nime, mwendo nime. Kumbe na yeye alijua imani ya Kikristo ni safari. Anasema mwendo nimeumaliza. Sisi wote siku moja tutamaliza mwendo, lakini leo hatujamaliza. Kwa hiyo ni sawa kabisa na sisi tukiimba eti Amen. Basi tuimbe pamoja, mkiwa mmekaa, mimi nimesimama mbele, ninaendelea tuongozwa na vyombo. Najua waimbaji wameisha kaa, yupo kule Bwana Lukozio atatupigia keyboard, alafu tutaimba kwa kutafakari fungu hilo hilo moja tu, yale mengine utamalizia mwenyewe nyumbani. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Wapendwa, Kama nilivyotangulia kusema, Ukristo sio tu mfumo wa imani, Ukristo ni safari. It's a walk. Maana nikisema safari ni rahisi watu kuangalia safari ya daladala au safari ya bodaboda au safari ya ndege. Ukristo ni safari ya kutembea na Bwana. Amen. Toka hapa tulipo mpaka pale tunapotarajia kufika. Tumesoma habari za mpendwa huyu Henoko kwamba alienda na Bwana na Bwana akamtwaa kwa kuwa yeye hakuona mauti. Na niseme kwamba Henoko hakuhubiri, na sisi tunafanya kazi ya Injili, ni kazi nzuri, ni lazima tuifanye, lakini hatuoni ushuhuda. Sio kwa sababu hakuhubiri. Nikisema hakuhubiri maana haikuandikwa hivyo. Yaani hii ni summary ya maisha yake. Najua mimi kwamba kwa wakati wake alifanya kazi ya Mungu, hasa ukisoma mambo mengine, lakini hapa ushuhuda wake sio kwamba alihubiri, sio kwamba alijenga madhabahu au kwamba alikuwa shujaa akapigana vita. Hapana, neno la Mungu linasema Henoko alikwenda na Mungu, alikuwa pamoja na Mungu katika hatua zake. Ujumbe wa kichwa chetu leo ni hatua kwa hatua na Mungu. Hatua kwa hatua na Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 5, Henoko ni mmoja wa wazee wa imani wanaotajwa, mashujaa wa imani wanaotajwa katika CV ile, yani mlango wa 11 wa Waebrania unaotaja watu wengi, sio wote, lakini wengi waliotangulia katika imani. Biblia inasema kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Haleluya! Amempendeza Mungu katika kutembea kwake na Mungu. Moyo wa Mungu muumba wa mbingu na nchi uliridhika. Alikuwa mwanadamu wa kawaida mwenye tabia kama zetu, yaani katika maana ya njaa, katika maana ya shida, katika maana ya kuchoka. Wakati mwingine labda maombi yalikuwa kama mlima, lakini Henoko aliangalia lile linalompendeza Mungu, na katika maisha yake ya miaka 365 alimpendeza Mungu mpaka Mungu akaona mtu huyu asionje mauti, nimbadilishe. Akamhamisha, akamtwaa aende kule mbinguni, ambia Bwana, labda uje huku karibu na mimi, kwa sababu alitembea na Bwana, alikwenda katika mwendo wake na Bwana. Kwenda pamoja kuna akisi, kuna onyesha, kuna reflect kwamba hawa watu wana mahusiano. Nimezungumza juu ya imani ya Kristo kwamba msingi wake ni mahusiano. Pili, inaonyesha pia kwamba hao watu wana mwelekeo huo huo. Kama ingelikuwa mmoja anakwenda njia hiyo hiyo, lakini mmoja huku mwingine huku, wasingekuwa tunasema wameenda pamoja. Kwanza walikuwa na mahusiano, halafu walikwenda wote kuelekea upande huo huo. Na tatu ni kuonyesha huyu kwamba kama ni swala la hatua kwa hatua, kulikuwa na ishu ya muendelezo, consistency. Hakuwa ni Mkristo mzuri wiki hii, wiki ijayo amekata tamaa, wiki ijayo Mungu yuko mbali, wiki ijayo wanapishana, anakwenda huku Mungu huku. Aliendelea hivyo siku kwa siku, hatua kwa hatua, mpaka Bwana akamtwaa. Haleluya! Inawezekana, kwa sababu Henoko alikuwa ni mwanadamu kama sisi, alikuwa ni mwanadamu kama sisi aliyeishi kwenye kipindi kigumu sana. Naposoma historia nyingine, lakini akaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, akaongozana na kutembea na Mungu wake, na Bwana akapendezwa naye. Niseme hivi kwamba leo katika mahubiri haya nitadadisi na tutajaribu sisi wote kwa pamoja kujibu maswali mawili. Swali la kwanza, kwenda au kutembea na Mungu maana yake nini? Mchungaji, unasema kutembea na Mungu maana yake hasa ni nini? Nifanyeje na mimi nijue sasa ninaenda na Mungu? Na swali la pili, umuhimu wake ni nini? Why walk with God? Umuhimu wake hasa ni nini? Hasa kuenda au, na hili ni jambo la kwanza sasa, swala la kwanza tunajaribu kuliangalia. Kuenda au kuambatana pamoja inahusu mahusiano, sio dini. Nitarudia neno hilo kwa sababu ni la msingi sana katika imani yetu. Kwenda kuna maanisha ushirika. Ushirika. Wakati Mungu alipomuumba Adam na mke wake Hawa, kwa sababu fulani ilimpendeza kila siku kuwatembelea. Sisi tunajua jamani, Mungu yuko kila mahali. Tunajua Mungu ana uwezo wote. Tunajua Mungu anajua yote. Si hata sisi tunajua Mungu eti wapenda, ambaye hajui kwamba Mungu yuko hapa, hebu anyoshe mkono. Muulize jirani yako ili asije akasinzia akapitwa na ujumbe huu mahususi. Namalizia mambo yangu ya ujumbe ule wa mwaka. Muulize, mwambie, una uhakika Mungu yuko mahali hapa? Amen. Sasa kwa nini Yesu alisema yawafaa ninyi mimi niondoke? Kwa sababu mimi nisipoondoka, Baba hata mtuma yule msaidizi mwingine. Sisi tuna nyakati njema zaidi kuliko watu wa Agano la Kale waliotumika kama sisi, kwa sababu sisi Mungu ameamua kutembea na sisi, kuwa ndani yetu. Yeye alishaamua, provided umekata shauri, umefungua mlango wako, akaingia ndani, yupo hapo ndani. Sasa kuenenda naye ni uamuzi wako. Huhitaji kumuita kutoka kule mbinguni aje, ameamua yeye, yupo kama hivi tunavyoona, lakini bado yuko ndani yetu. Ili ukiwa pale ATC engineer, unafunga mainjini ya ndege, yuko pale pamoja na wewe. Yaani unaweza tukamuuliza, sababu anajua science zote, engineering zote, unaweza kumuuliza hii nati hapa, mbona kama inafiti lakini nakuwa na mashaka. Nani ameshawahi kufanya kitu kizuri tu halafu kikamtia mashaka, yani akaona something is not right here? Kuna mtu ameshawahi kufanya hivyo? Wengine hawajui kwamba Roho Mtakatifu anatunongonezaga wakati mwingine. Hata njia unaweza kuona drive na kwenda hivi, alafu ukaona tu kwamba huna raha, unaona upite, ingaje ni njia ndefu lakini pitia huku. Ukafika mapema kuliko waliopita njia fupi. Huwa anatunongonezaga. Huwa anapenda kushirikiana na sisi katika maisha yetu ya siku kwa siku. Lakini mara nyingi sana watu wengi hata tuliookoka, maana kama vile tunasema na wale wengine yupo. Watu wengi tukisema watu wengi, maana sisi tuliookoka wakati mwingine tunamuignore. Hatuna muda naye, hatutembei pamoja naye. Yuko ndani yetu, tumembeba, tunazunguka naye, tunamuelekeza sisi kwa kwenda. Hatukai na kwenda kwa mashirikiano. Mungu alikuja kwa kina Adam kwa sababu kitu kimoja Mungu anachoenjoy sana na sisi ni mahusiano yetu, ni fellowship yetu, vile tunavyokaa faragani. Kwa hiyo ndio maana ukigundua ukiwa na muda wako mwenyewe na Mungu utauenjoy sana na utaenjoy sana imani. Pole pole, pole pole.
Kwa sababu hata swala kutembea na Mungu ni swala mchakato. Toka mwanzo unatembea naye, lakini jinsi unavyoendelea unaendelea kukua katika mahusiano. Amina, amen. Niseme hivi kwamba kwenda na Mungu ni swala la ushirika. Huendi mbele wala hubaki nyuma, ni kutembea pamoja. Henoko nilisema ameishi katika kizazi ambacho kilikuwa kimeharibika, lakini alichagua moyoni mwake, alichagua ibada. Ibada ni kitendo. Najua tukisema ibada wengi huwa wanadhani ni kama hivi tu peke yake, au ukikaa unaomba unafanya ibada mbele za. Hapana. Unapokuwa uweponi pa Bwana ni ibada. Ibada ni kuwepo uweponi mwa Mungu na kuelewa huko uweponi mwa Mungu na kumheshimu kwa maana ya hivyo. Sasa Henoko alichagua ibada, alichagua kuishi maisha ya ibada, maisha ya kuwa na Mungu kila wakati. Na Biblia inasema kwa sababu alichagua hivyo na kuwa na fellowship na Mungu kila wakati, akampendeza Mungu kama tulivyosoma Waebrania 11 mstari wa 5. Mungu hatafuti watu wakamilifu. Nisikilize vizuri, maana usije ukafikiri nazungumzia kwamba anapenda watu wadhaifu. Lakini hata Paulo anazungumzia kwamba bado hata yeye hajakamilika, lakini anapambana, anaangalia juu, anakwenda mbele. Kwa hiyo hatuzungumzii swala tukisema wasiokamilika, namaanisha kwamba Mungu hatafuti mtu ambaye ni perfect ili aweze kutembea naye, mtu ambaye ni mkamilifu kabisa. Hamtafuti huyo. Mungu yeye anatafuta wale ambao wameamua kusimama mbele zake, wale ambao wameamua kuwa pamoja naye kila wakati. Mungu ndio anachoangalia. Kwa kutembea na Mungu, kata shauri, muombe Bwana, mwambie mimi nataka kwenda na wewe, mimi nataka kwenda na wewe. Nikuambie kitu au nikupe ahadi, sio rahisi kila wakati, sio rahisi kila wakati. Ni rahisi katika maana ya ukweli, lakini sio rahisi kila wakati. Lakini kutembea kuenda na Mungu ndiyo njia yenye faida ya kweli peke yake. Kijana mmoja tajiri alimfuata Yesu kwa sababu alikuwa very impressed na huduma ya Yesu. Kwa mtu maarufu mwenye uwezo wa kifedha, lakini bado unajua mwanadamu ni mwanadamu. Kwa alimuona Yesu, fuatilia mikutano yake, mafundisho yake, moyo wake ukamwambia huyu anaweza kuongoza ukafika mbinguni. Akaenda kumwambia, Bwana wangu, nifanyeje ili niweze kuiona mbingu? Akamuuliza kuhusu amri, akamwambia nimezishika toka udogo utoto wangu, sina shida. Akamtazama, akampenda, akamwambia sasa rudi nyumbani kwako, nenda kadraw hela zote kwenye account, pita mitaani, gawia wenye shida, maskini wale, kila kitu. Nenda kauze kila kitu chako ulicho nacho, nazo gawa huko, gawa, ubaki huna. Alafu kishakuwa huna, sio lofa, huna, njoo sasa unifuate. Kuna hata wengine humu alishasema mimi Bwana nitatembea na Bwana. Sasa hivi wanaanza kufikiria huu mwendo nitauweza. Ndio maana mwimbaji akisema Bwana unipandishe, kwa sababu unahitaji neema ya Mungu kutembea na Mungu, lakini inawezekana na hakuna njia yoyote mbadala, kwa sababu Ukristo ni safari ya kutembea na Bwana Yesu. Utakataa wakati mwingine mambo ambayo unayapenda. Kuna wengine wanawachumba hapa ambao hawaamini. Sasa anasema mchungaji, una maana kwamba kweli mahusiano yangu ya miaka 3, yule kijana mzuri namna ile, mpole namna ile, Mimi nimepata neema toka kabla hata hatujaanza huduma hii na mke wangu hapo nyuma, huko nilikokuwa nilikuwa mchungaji pia, mchungaji msaidizi. Nimeona vijana wengi hata kwenye huduma yetu hii ambao waliamua kwamba inawezekana kuenenda kinyume na maelekezo na maneno ya Mungu, na walijuta baada ya muda mfupi. Mimi na mke wangu tuna tabia, hata kama mtu akienda hivyo huwa hatumwachi, hata amehamia dini nyingine, mwambia Bwana usiache kutupigia na kutusalimu, kwa sababu tunajua kuna siku atatuhitaji. Kwa hiyo wewe fuata njia ya wale wengine wengi humu ambao wengine tukawataja kwa majina, waliokuwa na mahusiano yaliyokuwa hayako sawasawa, wakaamua kwa machozi kuyavunja, kuyaacha, na leo wako kwenye nyumba zao na wana amani na furaha. Wanamshukuru Bwana Yesu kwa sababu waliamua maamuzi magumu. Walipofika mahali pa choice wakasema, hapana Bwana, nitie nguvu, natamani nitembee na wewe, natamani nitembee na wewe, hata kama napoteza katika macho ya kibinadamu, natamani hatua inayofuata Bwana niende na wewe, nisifuate yale ambayo moyo wangu unaumia, unalia, nikiyaona kama ninataka kuvutwa nayo. Ndio kutembea na Bwana, ndio kutembea na Bwana, kuishi maisha matakatifu. Alisema mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu. Yaani standard yetu ya utakatifu ni Bwana Yesu mwenyewe. Kwa hiyo nasema tena, hatafuti watu wakamilifu, anatafuta watu ambao wako resolved, wameamua kwamba mimi nitatembea pamoja na Bwana. Ndio Henoko alivyofanya akashinda. Ndio wanadamu wengine wengi walivyofanya. Niseme ndio mimi na Neema tulivyoamua. Humo njiani tumepoteza vingi. Mimi nilipata neema, sikufukuzwa kwetu. Neema kwa binti mdogo alifurumushwa nyumbani tena saa 6 usiku, Kinondoni pale kuwauni katikati pale. Mbona Mungu alimtetea? Kapanda basi anasema nirudi niende. Wakati huo Ilala Bungoni ni porini. Mtu aliyemwombea ujazo wa Roho Mtakatifu kwa Ilala Bungoni, sasa nirudi. Anapanda UDA, hana nauli mfukoni, hajui afanyeje. Usiku karibu saa 6 ndio mabasi ya mwisho mwisho, anasema niende, tuna ile njia niliyokwenda leo nitaigundua, hajui. Anapanda mtu kwenye basi anasema hii nauli ni yangu na yule binti pale. Alafu unasema kwamba wewe Mungu hakujui. Unasema Mungu atakuacha, naye amesema hatakuacha wala hatakupungukia. Alivyofika usiku wa manane, yule mwenyeji yake alishangaa, we mtoto unakuja mpaka huku hizi, hakufai huku. Lakini hakuna pasipofaa kwa Bwana. Hakuwa anacheza mchezo wa kijinga wa kutembea usiku tu ovyo. Alikuwa ana shida, amebanwa na inabidi aende mahali. Lakini tulikubali kulipa gharama. Tulifanya uamuzi. Sio kwa sababu sisi sio wanadamu, ni wanadamu tu. Lakini wengi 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 mpo humu mlilazimika kufanya maamuzi kwamba mbona leo sasa mnalegeza mwendo. Tulipofanya maamuzi, tulifanya maamuzi kwa ajili ya kila kitu chetu, kwa maisha yangu na vyote, maisha yangu yote nampa Bwana. Sasa maisha kila kitu, hata kazi Kigoma, wakati mwingine unakaa unasikiria, unamuomba, unaomba ushauri kwa mzazi wa kiroho, anaweza kukwambia ondoka. Ni ngumu, sio rahisi. Umesota miaka 3 unatafuta kazi, alafu unakuta kule ndani hakukaliki. Roho Mtakatifu atakwambia nimekuleta hapa uwe jibu, au hapa ulipoingia sipo, ondoka. Tatembea nawe Bwana. Afadhali kutembea nawe kuliko kuwa na shekeli kibao mfukoni, kwa sababu kwako Mungu, ninapojitolea kwako, na wewe unanibariki mimi. Mungu hakutuitia shida, ametuitia baraka. Hata kama tunasulubiwa mchana kutwa, Bado tunajua ametuitia baraka. Mtu tu anakubabaisha na kuambia tumeshafika mahali karibu sasa, tushapima na kupima kwa mchungaji. Sasa kwa nini usije kuspend night kwangu? Unasema nisipokwenda kule huyu mkaka anaweza kanipiga buti. Alafu ndio tumeshafika mpaka kwa mchungaji, nitajielezaje? Sasa si nitaaibika. Kweli. Haya, unakimbia kutembea katika utakatifu, umekwenda pembeni, kamimba chwa. Na wewe jamaa mwenyewe akwambia, mimi nilikuwa kujaribu tu nijue kama kweli wewe ni mwaminifu umeokoka. Nimegundua kumbe hujaokoka chochote. Wewe unakujaje kutembea, mimi sijakuoa afu unakuja kwangu? Yaani njia ya kuondoka tu, yeye mwenyewe hajaokoka. Akupiga buti tukijinga, yani mpaka wewe mwenyewe unakaa unajifikiria hivi, nilikuwa na akili timamu kweli? Ulikuwa nazo akili timamu kabisa binti yangu au kijana wangu, lakini uliacha kutembea na Bwana hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, kwa sababu tunapotembea pamoja naye inatusaidia katika kufanya choices. Tunapofanya maamuzi ya jambo lolote, niende kushoto au kulia, tuko pamoja na Bwana hatua kwa hatua. Roho Mtakatifu hapa ni kushoto au kulia, anatuongoza. Kwa sababu ili tuweze kuzaa matunda ambayo ndio theme yetu kwa miaka 6 inayokuja, lazima tubaki kwenye mzabibu. Kila tawi lisilozaa, kila tawi linalozaa nitalipunguza au kulikata ili lizae sana. Lakini condition ni moja, lazima tuwe ndani ya Bwana. Hatuwezi katika namna yoyote tukawa nje. Kwa hiyo ninawaita kwenye Ukristo. Haleluya. Wapendwa, ninawaita kwenye Ukristo kwa sababu Bwana Yesu anarudi kesho. Na if you are not resolved, kama wewe uko vugu vugu, atakutema, atakutapika. Na kwa kweli si furaha yetu. Sio furaha yetu. Afadhali uamue kabisa uwe baridi. Lakini ninapotazama nyuso zenu naona kama zinaniconvince nyuso za mashujaa. Tunakwenda hatua nyingine. Hatubaki pale tulipokuwa. Mtoto anapokuwa mdogo anashughulikiwa, anahudumiwa. Baadaye anapokuwa zaidi kidogo anajihudumia mwenyewe. Na anapokomaa anaanza kuhudumia wengine. DIC tumekomaa. Wale walio wadogo miongoni mwetu tutawabeba hivyo hivyo. Sasa hivi hata tukiwaburuza watakuwa tu, kwa sababu wanao viongozi mahiri waliotangulia. Lakini lazima dunia ijue Ukristo ni nini, na inaweza ikajua Ukristo ni nini kupitia kwangu peke yangu, sio kupitia kwako. Sema na wewe kama mimi, dunia itaujua Ukristo kupitia kwangu peke yake. Yani wewe yani. Haya, jiambie, dunia itaujua Ukristo kupitia kwako. Kwa sababu mimi niko Msakuzi, wewe uko Manzese. Mimi nita-affect wa kwangu wa Msakuzi, wewe uta-affect wa kwako wa Makongo au wa kwako wa Kigamboni. Lakini lazima tukubali Mungu anapozungumza nasi, kwa sababu ni wakati wetu, lazima tu step in, twende sasa kwenye kiwango cha Roho Mtakatifu. Tulikuwa kwenye kiwango chake, tumefika hapa, nasema sasa muende hapa kwa sababu nina shughuli na nyinyi. Haleluya. Wakati ule Yesu alitembea na wanafunzi wake, watu walikuwa hawamuelewi wakati mwingine. Wakati mwingine sio rahisi sana kuwaelewa wachungaji, hasa wanapokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wakawa wanavunja tu masuke, hata siku za Sabato yani wanakula tu. Sasa wakamrudi Yesu, si ndio kiongozi? Na wanafunzi wako bwana wanafanya mambo ni kinyume kabisa na sheria, na unawatazama tu. Tena hii mijitu haifungi. Akawaangalia akawaambia, msio na wasiwasi. Wako na bwana harusi sasa hivi. Ngoja, wako honeymoon. Bwana harusi anaondolewa kwao hivi karibuni, wataanza kufunga bila kutumwa. Haleluya.
Ndio Bwana anaotaka watu wa namna hiyo, sio watu wanaopangiwa ratiba za kufunga. Hata kama mijitu ya imani ambayo sasa iko tayari kusimama na kutumika kwa ajili ya wengine, na wanajua hakuna njia ya kutumika ila njia ya kumvaa Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo yanakwenda majitu hayo kwenye maombi kama vile hayana akili nzuri, kwa sababu wanajua huko watatoboa, viwanda vyao vitaongezeka, biashara zao zitakuwa, huduma zao zitatoboa, watoto wao watakuwa mahiri shuleni, vijana wao watakuwa ndio best students, kwa sababu tumeshinda katika ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu ameshatubeba sana kutuonyesha kwamba anatupenda, kwamba mahali hapa ni pazuri. Niseme nisiseme? Mimi nimewaona nyinyi wote mliokuja kwenye huduma hii. Inawezekana sikuwajua kabla, lakini mlipoingia katika mjengo huu, katika familia hii, niliwaona. Amina. Kwa sababu mimi na Neema si ndio tulitangulia? Yaani kwa vyote vile, kama mimi tulivyokuwa nimeonwa na watu wengine. Na kwa kweli naweza nikasema mbele za Mungu bila kigugumizi, Mungu amewabariki sana. Niliwafundisha wakati, piga makofi kwa Bwana. Yaani wale wenye kazi, wenye biashara, walio shule. Kuna wengine wanakuja kusema, mchungaji, yani mimi nilikuwa naelewa elewa, lakini toka niingie hapa sasa hivi mambo yangu huko shuleni super. Super. Tuseme mambo mengi kwa sababu zote ni neema za Mungu. Unanielewa eh? Wakati mwingine ukisema sema sana hivi inakuwa kama vile unaanza sasa kufika mahali pa kutamba, na sio mpango wa Roho Mtakatifu. Lakini tungeweza kuzungumza habari za harusi, tungeweza kuzungumza habari za watoto wanaokuja, tungeweza kuzungumza habari za nini. Tunayo wapendwa neema ya tofauti. Kwa sababu Mungu ametupenda na kutupendelea, sio vibaya Mungu akataka na yeye kutoka kwetu. Bwana ana haja nawe. Kama alivyotuma wanafunzi, ambia nendeni mkakamate punda, mwenyewe akiwauliza Bwana ana haja naye, na mimi nimetumwa tu ili kuja kusema Bwana ana haja nawe. Yaani Roho Mtakatifu anakuonea wivu, uwezo ulio nao, nguvu aliyowekeza ndani, akili aliyokupa, ujasiri ulio nao. Wewe peke yako unaweza ukakimbiza 10,000 kama neno la Mungu linavyosema, lakini hawezi kukimbia wasipokimbizwa. Lazima tusimame tuwakimbize. Na leo tunazungumza kwamba siri ya mafanikio yetu going forward ni kutembea na Bwana hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Kwenye milima atatusaidia kupanda, kwenye mabonde atatusaidia kushuka. Kutembea pamoja na Mungu kunahitaji mambo mawili makubwa. Hiyo ni point namba 2. Kutembea pamoja na Mungu kunahitaji mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kupatana. Kupatana. Huwezi tu ukaanza kutembea na Mungu pasipo kupatana. Nifungue Biblia yangu hapa na Biblia mpya mke wangu ameninunulia, ina vikurasa vidogo vidogo. Sasa ukianza kutafuta Mika iko wapi? Amos 3:3. Amos 3:3 inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Kwa hiyo neno la kwanza ni kupatana na Bwana. Lazima tupatane naye. Lazima tupatane naye. Unapokuwa na Bwana ndani na unapotembea pamoja naye, baraka zake zinakuwa dhahiri kwako.
Yeye anakuwa yuko pamoja nawe, vita vyako vinakuwa rahisi, mambo yako yote unayaelewa na unaanza kujisikia ile maana ya kuwa Mkristo na kuwa mtoto wa Mungu. Amina. Kwa hiyo ni muhimu, ni muhimu sana. Na tunapozungumzia kutembea au kupatana au kuwa pamoja, maana yake ni lazima uende sambamba naye. Tunazungumzia swala la alignment, swala la wewe kufanana na matarajio ya Mungu. Tunapozungumzia kupatana, kwamba mnaweza mkatembea pamoja msipopatana, maana yake tunazungumzia swala la alignment. Mimi kwa mfano na mzee wangu kiongozi Dr. Alex, hatuwezi tuseme tuko huko duniani, hatuwezi kutembea pamoja kama kwa mfano mmoja wetu ni mlevi na mwingine hapendi pombe. Hatujaokoka, nazungumzia huko nje ya imani. Haiwezekani eti Marafiki huwa wana mambo yanayofanana, si ndio? Wapendwa, si ndio? Wa marafiki wana mambo yanayofanana. Yanaweza kawa sio yote, lakini kuna mambo lazima ambayo ndio yanayofanya urafiki wenu uwe na nguvu. Sasa hiyo ndio ninaita alignment. Maana yake kunyooka sawa na Mungu. Na hapo tunazungumzia swala la viwango vya kitabia, values zetu. Values zetu. Values zetu. Katika sura ya kwanza ya Zaburi, Roho Mtakatifu anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosefu au ya waovu, na wala hakuketi barazani kwa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Sasa ukiangalia hizo values zinazozungumzwa pale, huyu mtu hakwenda katika shauri la wasio haki, maana yake lazima upate total transformation. Lazima ukubali Roho Mtakatifu akubadilishe kabisa katika habari za tabia zako. Mwe na hasira lakini msitende dhambi. Kuna wengine hapa bado mnatawaliwa na hasira, na wakati mwingine imewakosesha baadhi ya mambo, lakini Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia ukawa mtu wa rehema zaidi kuliko hasira au vinyongo na mambo mengine kama hayo. Kuna watu wengine wameokoka kabisa, lakini wanazungumza habari za watu, utashangaa kama akiwa amekomaa komaa mtu anayesengenya. Nataka kuamini kwamba DIC hatuna hao. Anasema, bwana, kuna jambo hapa nataka kushirikisha kwa ajili ya kuomba. Wanashirikishana kwa ajili ya kuliombea. Dada fulani, bwana nimesikia, hata mimi nilisikia hivi na hivi na hivi. Wanaanza kumsengenya wakiondoka hapo. Waongo hawa, wanafiki, hawaombi hata kuomba. Lakini kama huyo mpendwa mnampenda na unaona jambo lile ni gumu kuzungumza naye, hataweza kulielewa, omba. Huna haja ya kumwambia mtu mwingine ambaye hawezi kumsaidia. Aliyekuambia Mungu anasikiliza maombi ya watu wawili necessarily ni nani? Mbona Elia alikuwa mtu wa tabia ya kibinadamu na aliomba mvua ikaacha kunyesha? Weka moyoni, omba. Backbiting is murder in the spiritual realm. Kusengenya na kusema sema chini chini ni kuua katika ulimwengu wa roho. Ukiingia katika kanisa la watu wanaosema sema, halina maendeleo ya kiroho. Basi mtapambana kweli. Kumbe kuna roho tu katikati pale na watafuna. Huyu kamsema huyu, huyu kamsema huyu. Ulimi ni kiungo kidogo, kiki kinaweza kawasha moto. Yaani leo mimi nikija nikwambia tu kwamba Ivan, bwana jana nilimuona mahali napita na gari. Yale mazingira. Sasa tabia ya watu wanaosengenya. Kwanza hiyo, kwanza uongo. Yaani labda aliona kichogo akaona kile kama cha Ivan kile. Na shati amevaa nyeupe. Sasa sio Ivan yule, ameshapita hivi. Lakini litamsumbua, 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 kwa sababu ana tabia mbaya ndani.
Mpaka aende kwa benki, bwana, yule mpendwa tumuombee. Kuna mahali nimeona jana hapa eleweki eleweki. Sasa nimemtaja benki tu kama mfano, msije mkaanza kusema benki ya matatizo hayo. Lakini na yeye analichukua kila saa, alimuona live. Kwa sababu akilisema kama alivyoambiwa kwamba nilipita tu nikamuona mahali fulani halinogi. Kwa hiyo anasema bwana, niliambiwa na mpendwa, usio ukasema, lakini mimi nimekuamini wewe tu. Ndio. Na wote wa hivyo wanaaminiana, kila mtu anaamini mwenzake hivyo hivyo. Ondoka kwenye viwango hivyo, mbona viko chini sana? Yaani hivi wala sio jaribu la shetani. Hiyo ni akili mbovu tu ya watu. Shetani hana time ya kujaribu hivi tu uanze kusengenya. Labda kumsengenya mchungaji wako anaweza akakujaribu, maka anajua unaweza ukaharibu huduma kwa maneno ya uongo. Lakini mwenzako hivi nini? Ni udhaifu wako tu. Mpendwa, acha viwango hivyo, values. Tunaposema ndio iwe ndio. Amina. Tunaposema hapana iwe hapana. Ndio viwango vya mbinguni. Kwa lazima waline viwango vyako na viwango vya mbinguni. Wapendwa, tunaelewana? Tunazungumzia kutembea na Mungu hatua kwa hatua, siku kwa siku, kila mtu kivyake. Sasa tukiacha habari za tabia, hebu twende kwenye mambo yale yanayotufanya tuweze kumjua Mungu na kutembea naye. Moja ni kusoma neno. Sasa wachungaji wengi sana huwa tukiunganisha unganisha tutarudi hapo. Hamsomi neno nyinyi. Watu wa maandiko na wanafunzi mpo? Jamani, tuleteni lile gombo tena, tunaanza kulimisi. Tunaanza kulimisi. Tume backslide. Tumerudi nyuma. Tuleteni lile gombo wapendwa, na kutuhamasisha, na kila kanisa liwe na mtu anayehamasisha kuhusu gombo. Ili akilimisi anamuuliza ili tuatie moyo. Eti watuletee lile gombo, ni muhimu sana. Mimi nilishughulika nalo mwenyewe kwa zaidi ya miaka 16. Miaka jamani, miaka 12 labda. Mwenyewe. Sababu kule Ilala mpaka nilipohamia huko nilikuwa bado nawasumbua nalo. Wananiomba. Kwa hiyo sasa tujitie moyo, tuli revive. Lakini nasema hivi, uwe na ratiba yako ya kusoma neno. Huwezi kumjua Mungu na mapenzi ya Mungu bila kusoma neno. Huwezi. It's impossible. Kwa sababu ndio mahali ametupa kumjua yeye. Na ukishasoma vizuri, Roho Mtakatifu anakutia nini? Anakutia nuru. Lile neno linaeleweka, analifunua kwako. Amina. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe peke yako, peke yako, wewe mwenyewe ninayezungumza na wewe. Hebu tunapoanza window hii, simama katika kusoma neno. Simama katika kusoma neno. Sasa tumesema katika kutembea moja hatua kwa hatua, tumezungumzia values, tumezungumzia hali ya kitabia. Hii hali ni hali inayodai utakatifu, si ndio? Tumezungumzia utakatifu, utakatifu. Namba moja, utakatifu. Narudia tena, namba moja, ili utembee na Mungu, utakatifu. Utakatifu. Hata wana wa Israeli karibu wakatae kwenda nao. Akamwambia Musa, akamwambia sasa tutakwenda naye, sema nitatuma malaika aende na nyinyi ili nisije nikawaharibu njiani. Musa akagoma. Akasema basi Mungu iwe uwe radhi tutufie hapa pa jangwani, hatuondoki usipokwenda nasi. Musa alijua maana ya kutembea na Mungu. Ni kweli ni wakorofi sisi, na kweli aliwamaliza wote kabla ya kuvuka kwenda nchi ya ahadi, wakabaki wawili tu. Lakini hata hiyo Musa aliona ni bora. Bora wote tufie jangwani humu, kuna atakayefika ukienda nasi. Tukiwa wenyewe na malaika hana huruma, atatugeukia njiani. Kwa hiyo tunazungumza kwanza swala la tabia zako, mwenendo wako, mwenendo wa Kikristo, mwenendo wa uchaji, mwenendo wa ukweli. Usiwe mwongo, unamuonea aibu mtu kumwambia ukweli hata kama atakulalamikia, kwani yeye ni Mungu? Kama kitu ni hapana, mwambie hapana tu. You be a better Christian. Sawa? Kama ni kweli sema ni kweli tu.
Si unazungumza kwa moyo wa upendo, atakuelewa. Na matabia mengine mengi tumekusanya katika utakatifu. Jambo la pili tumesema uwe msomaji wa neno. Soma neno, soma neno. Tulikuwa na programs nzuri sana ambazo bado zipo, lakini na mashaka yangu kwamba ni wangapi wanaendelea nazo. Program ya Gombo, zote hizi zilikuwa ni supplements tu, sio hazikuondolei yako mwenyewe ya Bible study. Lakini tukasema kwa pamoja tusema Gombo na wale wenzetu wenye stamina waende na marathon. Soma Biblia mara moja, Biblia nzima kwa mwaka mmoja. Ninaamini Mzee Kalolo karibu ataanza utaratibu mpya. Nawatia moyo. Mimi nilikuwa nimeelewa maandiko sana hata kabla sijaenda Bible school. Kwa sababu somehow tu nilifanya kama hobby, nikaanza kusoma Biblia. Nikaisoma, nikaimaliza, nikaisoma, nikaimaliza. Baadaye nikagundua yale maneno siku ya kariri yanatembea ndani yangu. Alafu mtu akiniambia kitu tayari nina picha pana sana ya uelewa ya kuweza kucompare, kwa sababu najua stories nyingi, najua hivi. Nikaenda chuo cha theolojia, waka align vile vitu vizuri. Namshukuru Mungu. Na wewe nakutia moyo, soma Biblia. Kama watu wanasoma hapa mpaka unajua wameacha kusoma kwa ajili ya nini, Davis? Unajua eh? Kwa nini wameacha kusoma marathon? Kupambana, pambana. Wameacha kwa ajili ya nini? Mzee David anasema tuliacha kutoa zawadi. Ni kweli. Tuliacha kutoa nini? Sasa jamani, katika levels za kufikiri, level ya chini kabisa ya watoto, samahani si wasemi vibaya, nasema tu kwa ujumla, level ya chini kabisa ya watoto waambiwaga ukishinda nitakupa pipi, au ukishika hiki ukikosea nitakuchapa. Na wenyewe wanatii kwa levels hizo, ndio level yao ya reasoning. Lakini sisi sasa tunajua kwamba kusoma neno ni lazima, kwa sababu tusiposoma neno hatuwezi kuzaa matunda. Hatuwezi kuzaa matunda kwa sababu hatuwezi kumjua Yesu vizuri, hatuwezi kujua mapenzi ya Mungu vizuri. Sasa ili tuweze kukaa ndani ya mzabibu, lazima tuwe watakatifu, lazima tumjue Mungu, tuwe na neno lake. Hata Bwana Yesu mwenyewe mtoto wa Mungu alipokuwa amekabiliwa na Ibilisi, alimkabili kwa neno la Mungu, ndio upanga wa Roho. Haleluya! Haleluya wapendwa. Sio rahisi kwa wale waliopania kabisa wakapanga ratiba, sio rahisi. Mimi nimewahi kufanya hivyo na ninajua, na mimi ni mchungaji bado napambana mpaka leo. Si mnataka ukweli uwe ukweli tu, kwani Mungu hajui? Bado napambana, yani ili nisome neno langu private. Sasa mimi nina privilege, kila wiki nitazungumza mara tatu mara nne, kwa hiyo nasoma sana. Lakini ile Bible study yangu mwenyewe nikae niseme nasoma tu, yani kwa ajili ya roho yangu. Hata mimi napambana. Sasa wewe ni nani usipambane? Unategemea tu kukaa hivi basi itakuja tu yenyewe ina flow. Hebu one kwanza wananitazama sana, mchungaji naye anapambana. Ndio. Sasa nasema hivi, tumeingia phase nyingine. Sitaki kusema vibaya kama vile ahadi kwamba kuna watu tutawaacha, lakini nataka kusema kwa uhakika, ukiachwa nyuma hakuna atakaye kurudia, kwa sababu Kristo yuko mbinguni aliyetufia, ametupa Roho Mtakatifu wa kutuwezesha kwenye kila kitu. Kitu kinachofanya tusitembee naye hatua kwa hatua ni jeuri yetu, ni jeuri yetu tu. Huwezi kuamini kwa kuna watu wengine wanakuja, mchungaji, saa 6:05 sasa mchungaji maliza tuondoke. Tushaelewa mbona. Namaliza sasa hivi. Nilikuwa nasema hivi, utakatifu, utakatifu. Alafu pili, soma neno. Soma, unalihitaji. Yesu alilihitaji. We ni nani? Kama umedhamiria, binti yangu, kijana wangu, soma neno. Soma pole pole tu, wala sio kwamba nakwambia usome sijui ni kidogo kidogo, lakini jipangie ratiba, uwe na nidhamu. Nidhamu ndio kila kitu. Jipangie ratiba, useme kutoka saa fulani mpaka saa fulani ambayo uko fresh, nitatulia nisome neno, ni meditate dakika zangu ngapi, nimuombe Bwana anisaidie niliishi. Utashangaa maisha yako yatakavyobadilika.
Utaona kila siku Bwana anakupa neno la kutembea nalo. Utaona ulikuwa umeshuka moyo, moyo unapanda, unajisikia nguvu tena. Haleluya, amen. Jambo la tatu, unaposema kutembea na Mungu, yeye alikwisha kutupa Roho Mtakatifu. Sasa Bwana Yesu kama nilivyosema, alisema si vema mimi, ni vema mimi niondoke. Hakikisha umejazwa Roho Mtakatifu. Hakikisha umejazwa Roho Mtakatifu. Wapendwa, Roho Mtakatifu sio kufikiri, sio kubahatisha. Walipojazwa siku ya Pentecost walikuwa na uhakika. Petro alipohubiri watu wale 3,000 walipojazwa alikuwa na uhakika. Paulo alipokwenda kule Efeso akahubiri wakajazwa, alikuwa na uhakika. Mimi mwenyewe nilijazwa kwa uhakika 1976. Baadaye miezi mingapi sijui nikaona kama vile lugha inakuwa kama sielewi elewi hivi, sina nguvu nayo. Nikaenda kwa watumishi wa Mungu, kwa mzee mmoja, mzee, mbona kama vile sijisikii vizuri? Akaniambia usiwe na wasiwasi kijana wangu, hilo tu ndio tulikuwa tunatamani. Siku ile niliombewa ilikuwa saa 10:10 hivi jioni. Niliondoka kwenye kile chumba saa 4 usiku, yani vumbi tupu nini kila kitu. Roho Mtakatifu mzuri alinigaragaza. Kwa hiyo huna haja ya kusema na Roho Mtakatifu wakati huna uhakika. Uwe na uhakika umejazwa nguvu, lakini zinakuja kwa mtu kuwa na kiu. Kama hivi ninavyozungumza na wewe, ukiondoka hebu sema hivi, Mungu, mimi nafikiri kwamba ni sawa. Roho Mtakatifu aliingia kwako, labda sehemu nyingine ulifundishwa ni kweli. Tunapokata shauri, Mungu anaingia kwetu na Mungu yuko complete. Sawa sawa, eh? Lakini tunapozungumzia ujazo wa Roho Mtakatifu au ubatizo wa Roho Mtakatifu, tunazungumza habari ya kazi. Haya tunazungumza kuzaa matunda huyawezi. Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake, nyinyi ni wanafunzi kweli, na kwenda kuwaandalia makao kweli, kwa sababu walikuwa wameshaokoka. Amina. Mwizi pale msalabani alimwambia leo hii tutakuwa pamoja, kwa sababu alikata shauri, akasema Bwana tuwe pamoja na wewe. Well, that is not an issue. Yuko ndani yako, lakini do you have power? Unayo nguvu wewe ya kukaa unaomba, unayo nguvu ya kusoma neno, unayo nguvu ya kushuhudia, unayo nguvu ya kutembea katika utakatifu. Kama huna Roho Mtakatifu, kama hujabatizwa katika Roho Mtakatifu, utakuwa unajidanganya. Yesu mwenyewe alisema, ni kweli Petro na wenzako, najua mna shauku, lakini msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea uwezo kutoka juu, maana mtapokea nguvu akisha waajilie juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kazi Mungu aliyotuachia, ni kwa ajili ya huduma. Ukikata shauri leo na unaishi maisha matakatifu, huna Roho Mtakatifu ndani, unakwenda mbinguni. Sinaelewa? Lakini he is the one who makes the difference. Wewe hujaambiwa unakwenda mbinguni leo jioni. Kwa hiyo unamhitaji. Vinginevyo utafika mahali vita zitakuwa kubwa na nguvu huna, kuna mambo mengine lazima uyafanye wewe. Ndio maana tumeambiwa tutapewa nguvu. Ndio maana wenzetu walifika mahali wakakatwa kichwa, wakaweka shingo zao kwenye kisiki wakate kichwa haraka, kwa sababu walikuwa na nguvu. But you are so weak. Wakati Mungu ameavail na Biblia inasema ahadi ni kwa ajili yenu na watoto wenu na wote watakao sikia maneno yenu wakiamini, basi ahadi ni kwa ajili yao. Kwa hiyo usijiangalie chini kwamba sina, usijiangalie kwamba kule kwetu nilikotoka hawazungumzi hivi. Hii inazungumza habari ya Biblia. Vaa nguvu uone tofauti. Kwa hiyo uwe na kiu, na tutafanya huduma hiyo sana ya kuombea ujazo wa Roho Mtakatifu mara kwa mara. Haleluya! Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Hilo ni jambo la tatu nimezungumza. Jambo la nne sasa, ukisha kuwa umejipanga vizuri kama hivyo tunavyokwenda na nini, ni muhimu sana uwe mtu wa kukaa pamoja na Bwana. Lazima uwe na vikao na Mungu, yaani lazima uwe mtu wa maombi. Ukipata nguvu za Roho Mtakatifu utapata uwezesho mkubwa sana wa kukaa na kuzungumza na Bwana katika maombi ya kila aina, Ziko aina nyingi za maombi na hutababaika. Lakini watu wengi hata anauliza hivi, mchungaji, Roho Mtakatifu anazungumza namna gani? Sasa kama haiko ndani, wewe atazungumza na wewe vipi? Kweli anaweza akazungumza na wewe, lakini ukiwa naye ndani unaanza kuona mambo fulani yanafunguka. Na niseme hivi, tunaanza kesho wiki ya maombi ya kanisa, maombi yetu ya Daniel ya siku 21. Katika maombi hayo ya siku 21 tutakuwa vile vile na nafasi ya semina ambayo itaongozwa na mchungaji wetu msaidizi ambaye pia ndiye kiongozi wa mambo yote yanayohusu maombi kanisani. Tutakuwa na semina isiyopungua siku 5 na tulikuwa tumeamini kwamba itaanza kesho na bado Jumanne, na bado inaweza ikaanza Jumanne kwa sababu kuna jambo tu limejitokeza, lazima kesho tujue limekwendaje ili Jumanne tuanze semina. Lakini Jumanne tuko hapa wote kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo nilimtia moyo asubuhi, nazungumza naambia usiwe na wasiwasi. Sababu kila mtu atakuwa kanisani anyway kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo kama hili jambo limekaa namna gani, kesho tutaweka kwenye group kule kwamba semina yetu nayo inaanza. Amen. Kwa hiyo isichukuliwe kama hatuna mipango, tulishapanga hayo nyuma huko sasa, lakini wakati mwingine kuna mambo yanajitokeza. Vyovyote itakavyokuwa, katika siku hizi 21 tutakuwa na siku kama 5 za semina ya nguvu ya maombi, ambayo hasa lengo lake kama maombi haya yalivyo ni kuanza mwaka huu pamoja na Bwana na kuona Bwana anatusaidia namna gani. Bado nirudi niseme kwamba kama ni utakatifu, kama ni swala kusoma neno, kama ni ujazo wa Roho Mtakatifu, kama ni maombi, yanakuhusu wewe mwenyewe. Sema mimi mwenyewe, ili utembee na Bwana hatua kwa hatua, siku siku, mpaka tutakapomuona. Mungu bariki sana neno lake lipate nafasi katika mioyo yetu na maisha yetu, na Mungu awabariki sana nyinyi kila mmoja kadri mnavyochukua hatua na kudhamiria kwamba mtasimama kwa ajili ya Bwana. Mchana umeendelea sana, usiku umeendelea sana, mchana unakuja. Bwana wetu hayuko mbali. Tumepata opportunity ya kuweza kumtumikia, lakini lazima tutembee pamoja naye. Mungu awabariki. Ninaomba tusimame kwa ajili ya kulipokea neno hili la kutembea na Bwana au hatua kwa hatua pamoja na Mungu. Nitakuwa naomba kwa ajili yetu sisi wote, na wewe muombe Mungu kwa ajili yako. Maneno ya Mungu yanapokuja kama hivi, alafu yasipotendewa kazi, yanakuwa hayatusaidii chochote, kwa sababu tunaamini kwamba ni mpango wa Mungu kila neno analolituma lisidondoke chini. Tunajua kwamba wengi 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 watayachukua na kuyaishi. Sasa na wewe uwe mmojawapo katika wale wengi na sisi wote kwa pamoja. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa ajili ya neno na kumwambia Mungu akusaidie katika kuliishi. Baba yetu na Mungu wetu, nakushukuru kwa sababu tunajua unatupenda mno. Sisi ni watoto wako Bwana, sisi ni watu wako na kondoo wa malisho yako. Umetuletea chakula hiki chema kwamba Bwana imetupasa kutembea pamoja nawe kila itwapo leo. Imetupasa Bwana Mtakatifu kukupendeza wewe katika njia zetu zote. Imetupasa kuambatana nawe katika maana ya kualign values zetu, ili Bwana Mtakatifu tutembee katika uaminifu na katika utakatifu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu tunajua kwamba neema yako iko pamoja nasi na wewe peke yako utatuwezesha kila tunapofanya maamuzi ya kusimama Bwana katika neno lako, utatupigania. Baba yetu na Mungu wetu, pia Bwana tunajua ya kwamba kukujua wewe ni kupitia neno lako ambao Roho Mtakatifu unalifunua katika mioyo yetu. Na kwa hiyo Bwana, ni maombi yangu kwamba Bwana Mtakatifu utatuimarisha pia tena katika upande huo, kila mtu Bwana peke yake, kwamba tutatengeneza viratiba vyetu ili tusome neno lako kila siku, kwa sababu Bwana Mtakatifu ni muhimu katika kutembea pamoja nawe. Na Bwana Mtakatifu, tunakushukuru kwa kipawa cha Roho Mtakatifu ambaye Bwana umemwaga kwetu kama kanisa. Na Bwana uliye juu mbinguni, na kusihi kama yupo miongoni mwetu yeyote ambaye Bwana hajapata neema hiyo ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, basi Bwana utamhimiza tutakapokuwa tunafanya maombi na hata kabla ya hapo, kwamba Bwana shauku yake iwe kubwa na apokee kwa ajili Bwana Mtakatifu ya kazi ile na njia ile uliyomwitia. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa sababu Bwana kupitia maombi tunanena nawe, tunazungumza nawe, tunakusikia Bwana Mtakatifu unavyotutuma na kutuagiza, na sisi tunasema Bwana yale yaliyo moyoni mwetu. Basi Bwana Mtakatifu, wajalie watu wako, na tunapoanza maombi haya siku 21 kuanzia kesho, Baba yetu na Mungu wetu utatusaidia kwamba Mungu uketie mahali pa juu, utatushika mkono kila mmoja na kutubidisha ili tutembee mwendo wote Bwana, ili tusiwe wadhaifu au wanyonge, lakini tuwe na nguvu katika wewe. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema, tunalibariki jina lako na nasema asante, nikurudishie sifa, utukufu na shukrani katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Amen. Haya, tuna mtu yeyote anayetaka kukata shauri? Na mtu yeyote anataka kumpa Yesu maisha yake, punga mkono pale ulipo. Nyosha mkono wako, punga namna hii, nifanye maombi na wewe kabla sijaondoka hapa mbele. Sioni mkono wowote. Mungu awabariki. Karibu sana mzee wangu.